Jina naitwa Zakaria Elisha Nhandi, natokea kijiji cha Nhungwiza, kata ya Bukandwe. Ujio wa mheshimiwa mbunge kwa kutuletea mabati kwa ajili ya zahanati, tumeshukuru sana na tumeyapokea kwa moyo moja.
Kwa jina ni Juma Rumwecha Rutema, mkazi wa kata ya Homolwa, kijiji cha Nyanhwiga. Binafsi nitoe shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa mbunge kwa mchango wake ambao ametuwezesha mabati 185 ambao anatuwezesha katika shughuli za maendeleo. Hivyo ni muombe azidi kuwa na moyo huo, aendelee na siku nyingine azidi kutukumbuka watu wake sasa watu wa Homolwa.
Akina mama hawatahangaika tena kupita mbuga kwenda kujifungua, bali yatatunufaisha sisi wananchi wa kijiji cha Nhungwiza. Tunashukuru sana.
Ninachotaka nikiombe kwenu wananchi, mniombee mimi mtoto wenu. Sasa hivi ninayo mitihani migumu. Kuisimamia serikali na kuishauri serikali na kutunga sheria sio swala la kitoto. Mwingine unaweza ukafikiri labda nina raha sana, kumbe wewe senti unaweza ukawa una raha kuliko mimi. Maana kazi ninayoifanya ni ngumu sana kupita maelezo. Unapokuwa unazungumza kwenye vyombo, kwenye bunge, unagusa maslahi ya watu. Na mara nyingi tunasumbuana na mafisadi yanayojaribu kutuhujumu, kuturudisha nyuma nchi yetu. Na mimi nimekuwa mshauri mkubwa sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi huwa ni mafupi tu ya kwangu, wezi wanyongwe, basi biashara iishe, ili kusudi tupate viongozi wengine walio waadilifu, wenye hofu ya Mungu. Nyie hapa mnasemaje? Mko tayari wanyongwe? Kete kete. Pia na bichana bana sisi mkono mle tayari banyongwa abako tuibaga. Kwa hiyo niendelee kushawishi hivyo hivyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, wazazi wangu wa Nhungwiza, endeleeni kuniombea nizidi kuisimamia kazi hii ya ubunge. Leo nimetimiza ahadi yangu. Nilikuwa silali, Mheshimiwa Diwani, nilikuwa silali ukinipigia simu. Mabati niliahidi bila kujua kwamba nitapata pesa wapi. Kwa uwezo wa Mungu, huu ni mwaka wa tatu. Namshukuru Mungu, sijisifu, maana nimetimiza ahadi yangu niliyoiahidi kwenye kampeni. Niwaombe kijiji hiki, mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji, yasimamieni mabati haya ili yaweze kuwezeka hii zahanati. Nafahamu bado hiyo zahanati inahitaji fedha na imo miongoni mwa maboma yaliyopo kwenye hii wilaya ya Mbogwe. Tunayo maboma 74 yanayotakiwa yatolewe fedha na serikali kuu. Na mheshimiwa diwani, mimi naenda kuupiga mwingi umabakuhailaga. Mimi naenda kucheza kule, yani kama nilivyo, ninajiamini mimi jinsi ya kuishauri serikali na pesa zitakuja. Kwa hiyo zikishashuka fedha, wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu, uko kwenye kamati ya fedha, lakini uko kwenye kamati yangu ya mfuko wa jimbo. Na leo nitoe siri, mnaniruhusu niseme? Pale shuleni nilipofika watoto wamenipokea, wengine kumbe wananifahamu, wanajua kuwa mimi nimesomea hapa. Wamenieleza changamoto na shida walizonazo, hawaamini hata kama mbunge ametokea hapa. Na mimi nimewaahidi watoto pamoja na mheshimiwa diwani na viongozi wale tuliokuwemo mle ndani, ninaenda kufanya juu chini kwenye mfuko wangu wa jimbo. Kesho waambie na wengine tutakaa niweze kurusha tena milioni 2 zingine hapa, ili kusudi hapo kuna upungufu wa choo, hakuna choo kabisa cha kiwango pale, wanafunzi wanateseka. Kwa hiyo hiyo milioni 2 ni kuombe mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wote wa serikali ya kijiji, zitakapofika hizi pesa mzisimamie ili kusudi waweze kurekebisha. Risala hii kuna kifungu kinasema upande wa afya, ambayo ndo hiyo tumeanza kuiezeka, lakini hapa kifungu cha 4 nimeona kwamba kijiji hiki kina madini. Kwa habari njema tu nataka niwaeleze wachimbaji wenzangu, vijana wenzangu, msafiri pamoja na wale wengine, wale mnaojishughulisha sasa hivi kupambana na maisha, kutafuta fedha kwa njia ya uchimbaji. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tumetengeneza kanuni, na kanuni hizo, na mimi ni mjumbe wa nishati na madini, tumeandika hivi: madini haya yanapotoka yatufaidishe kwanza sisi wazawa. Hiyo sheria na hisi itaanza kutumika kuanzia mwezi ujao. Kwa hiyo kutakuwa na kodi ya CSR ambayo itatupa faida hata sisi hapa kijiji cha Nhungwiza pamoja na maeneo mengine Tanzania nzima kwa ujumla.